Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa mfano na wote sisi tunafata mfano wake na maelekezo yake. Kama ambavyo nimesema kwenye hotuba, sisi wengine ni viongozi, lazima tuwe wa kweli. Kwa mfano mimi, swala la hiari halinihusu tena. Baada ya rais kupiga chanjo siku ile, mimi kwa nafasi yangu sina hiari. Huo ndio utaratibu wa maisha na wengine wengi, lakini haiwezekani tukaanza kukaa tusiwaambie ukweli wananchi wetu kwamba chanjo ni muhimu sana kupambana na ugonjwa huu. Ushahidi upo maeneo duniani ambako kulikuwa na tatizo kubwa kupita hata kwetu. Baada ya kuanza zoezi la chanjo, matatizo yale viwango vyake vimeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Hauhitaji kuwa ni mwanasayansi wa hali ya juu sana kulielewa hilo. Na ndugu zangu, unapokuwa na maisha ambayo hayana mgogoro, ndiko ambazo tunaweza kufanya haya yote haya. Hata upotoshaji, inawezekana usiwe mfano mzuri sana. Hata upotoshaji unafanywa na wale ambao afya ni njema, ni timamu. Akishakuwa mgonjwa, hata hiyo fursa ya kupotosha hata kuwa nayo. Kwa mimi niwaombe wote sisi viongozi, sisi kwenye mkoa wa Arusha tumejipanga, tuna maelekezo ya serikali, tutasimamia zoezi hilo. Tumelianza leo kama serikali ilivyotuelekeza na tutaendelea kulifanya. Mimi nirudie tena, niwatoe taharuki wananchi wa Arusha. Chanjo zipo kwa wale wanaostahili, kwa umri unaostahili. Fika kwenye vituo vilivyotangazwa, utapata huduma ya chanjo.
Serikali kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Maabara ya Mkemia Mkuu, Maabara Kuu ya Taifa na vyombo vingine vyote vimehakiki na kujiridhisha usalama na ubora wa hizi chanjo za Janssen kutoka kampuni ya Johnson and Johnson nchini Marekani. Chanjo hii itachanjwa mara moja tu kufuatana na mwongozo uliotolewa na wizara. Chanjo hizi kwa sasa zitatolewa kwa kufuata vipaumbele vya makundi yenye uhitaji mkubwa ambayo ni watumishi wa sekta ya elimu, afya, utalii, ulinzi na usalama. Pili, watu wenye umri wa miaka 50 na kuendelea. Tatu, watu wenye magonjwa sugu kama vile kisukari, shinikizo la damu, pumu na kadhalika. Kama ambavyo serikali imekuwa ikielekeza, uchanjaji kwa makundi yote nchini ni wa hiari au huru kwa kila mwananchi.
Kwamba maadamu wameshaona Amiri Jeshi Mkuu ameshaamua yeye mwenyewe bila kufikiria mara mbili wala mara tatu, lakini ni kuangalia na kuona watoto wake wanateketea, akaamua ajitoe yeye kwanza ili kuwaponyesha watoto wake. Sasa kwetu sisi kwenye upande wa wananchi, tungependa sana tuendelee kusisitiza uvaaji wa barakoa, lakini maadamu tutakapokwenda kuchanja bado uvaaji wa barakoa uwepo. Tuwezi kusema tumechanja sasa naweza nikatembea bila kuvaa barakoa. Tunaweza tukaendelea kutokutumia vitakasa mikono, kuweka maji tiririshi, bado tunatakiwa tuendelee kuyafuatilia hayo.
Dunia leo ikisikia watu wa Arusha wamechanjwa, watu wa Arusha wanafata maelekezo ya kanuni za afya za Shirika la Afya Duniani, Wizara ya Afya, imani kubwa itaongezeka duniani, tutapata watalii wengi zaidi, maanake tutafufua utalii, na tukifufua utalii tutakuwa na ile Arusha ambayo kila mtu anaitamani.